Kama tulivyosikia tangazo la serikali na maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kwamba yeye binafsi anabeba dhima ya kuhakikisha kwamba anawasaidia wananchi wenzake wa Zanzibar kuweza kupata haki zao ambazo zilipotea kutokana na kampuni ambayo inaitwa Master Life, na dhima hiyo aliibeba kwa dhamira ya kuleta utulivu katika nchi, lakini pia kuwafanya wananchi wake waendelee na shughuli nyingine na kujiendeleza katika shughuli mbalimbali za uchumi kupitia fedha walizoziweka katika kampuni hiyo. Leo hii tupo mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni siku ya kwanza ya zoezi hili. Na kwa sababu ni siku ya kwanza, idadi ya watu ni kubwa, wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kufuata haki zao. Hii ina maana kwamba kwanza Mheshimiwa Rais maamuzi yake yalikuwa sahihi, kwa sababu kulikuwa kuna wananchi wengi wanyonge walioguswa na kadhia hii. Kwa hiyo utekelezaji wake wa maagizo ya kuwa wananchi hao walipwe yanakwenda kuwasaidia wananchi wanyonge katika eneo hili la mkoa wa Kaskazini Unguja na maeneo mengine bila shaka, kwa lengo la kupata haki zao. Na kama alivyosema yeye Mheshimiwa Rais kwamba atahakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki yake. Na katika kuhakikisha huko sasa ameshaleta timu imeanza kulipa, na sisi huku kama mkoa tunaendelea kutimiza wajibu wetu wa kusimamia wananchi wetu ili waweze kupata haki zao kwa utulivu bila msongamano wa aina yoyote. Tumejaribu kutumia ukumbi, lakini kwa ukubwa wa ukumbi na idadi ya watu havilingani. Tumeamua kuongeza mashamiana haya kwa sababu hali ya hewa inabadilika. Kuna hali ya hewa ya joto, lakini jua vile vile inaweza ikawa mvua. Ni vyema wananchi wetu wakawa na mahali ambapo wataweza angalau kujificha jua na mvua wakati wakisubiri huduma hiyo. Tuna idadi kubwa inaendelea kupungua hatua kwa hatua, na tuna siku tatu baina ya leo tarehe 8, 9 na tarehe 10. Tuna matumaini makubwa kuwa wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja wataweza kujitokeza kwa wingi zaidi ili hatimaye kuweza kupata haki zao na kila mmoja wetu aendelee na majukumu yake bila ya shughuli nyingine yoyote. Niwaombe sana wale ambao wanatoa hizi fedha waendelee kuwa wastahamilivu, kwa sababu hawa wananchi wameshaguswa na jambo hili kwa kipindi kirefu, na kwa sababu wameguswa na jambo hili kwa kipindi kirefu, nao wana machungu mengi ndani ya moyo wao. Si rahisi sana kwa mtu mwenye machungu kuondoka kwa siku moja, lakini tuna imani kupata kwao huku haki kutaweza kuwasaidia sasa kurudi kwenye maisha yao ya kawaida. Nitoe wito kwao, hili tayari serikali imeliingilia kati na kuliweka katika mazingira mazuri. Niombe sana wale wote ambao wana azma ya kutaka kunyang'anya au kuchukua haki za watu kwa utaratibu huu waache. Lakini niwaombe sana wananchi wenzangu, tunaposikia kuna mambo ya namna hii kama hili lililopita la Master Life, ni vyema kwanza tukagonge hodi kwenye ofisi za serikali. Kwa huku kwetu, anza kwa sheha, nenda kwa mkuu wa wilaya, njoo kwa mkuu wa mkoa, au hata ukienda mjini nenda kwa waziri au ofisi nyingine yoyote ya serikali. Kajiridhishe kwamba hiyo taasisi, hicho kikundi au huyo mtu, je, ana taratibu na baraka zote za serikali, ili nawe ukiingia uendelee kubaki kuwa salama. Ni matumaini yangu kwamba zoezi hili litakwenda vizuri na wananchi wote watapata haki zao vizuri kwa salama na amani kama ilivyo sasa, bila ya kusukumana kwa namna yoyote. Na kwa yule ambaye atakuwa na changamoto asisite, maafisa wapo, na sisi ofisi yetu ya mkuu wa mkoa ipo, iko wazi kwa dhamira ya kuwahudumia wananchi wote ili waweze kupata haki zao bila ya usumbufu wa namna yoyote. Ninashukuru sana.
Ingawaje tulikaa kwa muda mrefu tumekosa, tumekaa kimya, lakini tunashukuru serikali kukaa ikafikiri tayari imetupa mikononi. Kuna watu tayari nje wanalalamika kwamba sijui akaunti tutapata wapi akaunti, lakini kuna watu tayari tumezipata mikononi na tunashukuru si haba rais wetu katufanyia utaratibu mzuri na leo tumezipokea, na nadhani waliokuwa hawajapata watapata haki yao. Kitu kikubwa ni subira tu. Hayo ndio yangu. Kwanza jamani, tuwe makini na vitu vinapotokea, tuwe makini na vitu vinapotokea. Tushapata mfano tayari, amekuja mfadhili, lakini tayari serikalini kumbe hajulikani. Kwa hiyo likitokea jambo jamani, tufate utaratibu ulivyo, Tujue hili jambo, je, liko serikalini, najulikana serikalini? Wakati tushaona mfano umetokea.
Yangu mpaka sasa hivi sitokuwa na zaidi la kuweza kuzungumza, isipokuwa kila mmoja kanalia na ule amana yake ambayo aliyoipata. Na at least yani ya kwamba nashukuru kwanza la kuweza kupata amana yangu, na vile vile nashukuru sana kwa kuweza kutilia mkazo rais na kuweza kupata changamoto hiyo hapa.
Shukuru sana leo kuja kupokea fedha zangu, na nina furaha kubwa sana kwa sababu ilikuwa sina zamana ya kuzipata pesa hizo baada ya kutokea lile tatizo, kwa sababu tatizo lililotokea ni kubwa. Na serikali tunashukuru ulivalia njuga lile swali kulifuatilia mpaka wananchi kupata haki zao. Na tunashukuru sana kamati ambayo ilishughulikia ile swali na mpaka sasa hivi wapo hapa wanatueleleza vizuri, na mpaka sasa hivi tuko salama, hakuna matatizo yote yaliyojitokeza hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kujua wananchi wake mahitaji yao nini na kulifanyia wazi swali hili ili tupate haki zetu. Unajua, nimejifunza mengi. Nilichojifunza hasa, na washauri wenzangu wengi tusikurupuke ikitokea kuna kitu sehemu kimetokezea, kuna mfadhili kafanya hivi. Anawashukuru wenzangu, tuwe wazi, tuwe macho, tuangalie, je, pana uhakika? Tusipende kukurupuka tu kwenye mambo haya.
Haya, kwa jina naitwa Sheikh Ali Ali, natoka Shehia Tazari. Nipo hapa kwa ajili ya kufuatilia zile haki ambazo tumewekeza katika Master Life, na faraja kubwa kuona kwamba serikali imeshughulikia suala hili hadi wananchi wanapata haki zao. Na kwa kweli leo na faraja kubwa kuona kwamba nimepata haki yangu ambayo ilikuwa nimewekeza katika hii kampuni ya Master Life. Jingine kwamba anachozungumzia kuhusiana na kamati inayoendesha zoezi hili la fedha, kwanza naishukuru kwa kuandaa utaratibu, lakini mara tu siku nyingine ambapo watakuwa zoezi linaanza, basi ningaliwashauri waandae utaratibu ambao wananchi wakifika basi wajue mimi napanga foleni yangu wapi, kwa sababu kama hivi wameachiwa wananchi tu, basi imekuwa usumbufu kujua mwananchi inawezekana kwamba kafika mapema, lakini akawa ya mwisho kupata ile zoni ya kuingia ndani. Kwa hiyo ninachomba kwamba kamati iandae utaratibu maalum. Pia namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kusimamia hili zoezi, kwa sababu mara tu baada ya kuja hapa basi akaandaa utaratibu maalum, na yeye namuona mbele katika kusimamia zoezi hili.